Leo serikali tunaringa na mwenendo wa kiuchumi nchini, kwa sababu Watanzania sasa mmeamua kufanya kazi, hakuna maneno maneno. Na kama maneno mengine hayakuelewi wewe sikilize, tukafanye kazi. Nchi yetu leo imekuwa ni nchi kati ya nchi 10 Afrika zilizopanda uchumi wake kutoka chini kwenda uchumi wa kati. Na kushukuru sana katibu tawala mkoa, umewajibu wale wote waliodharau jambo hili. Nimeona kwenye mtandao umeandika, umetoa sababu 4 very strong, nimezisoma. Unawaeleza Watanzania na unampinga yule mtu anayepinga hiyo. Umechambua namna tathmini inavyofanywa. Tathmini hiyo haijafanywa na sisi wa Tanzania, imefanywa na Shirika la Fedha Duniani. Ndio lililotamka kwamba Tanzania sasa mmetoka uchumi wa chini mko uchumi wa kati kwa vigezo mbalimbali, pamoja na Watanzania kuchapa kazi, utekelezaji wa miradi ya kimkakati, watu kuzalisha mazao mengi na kupata fedha. Eti mtu anasema sasa fedha hiyo ukiigawa kila mmoja awe na milioni mbili mbili, Watanzania wengine maskini. Sasa hiyo ni uchambuzi wa kienyeji kabisa. Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo lazima mjue kwamba hatua tuliyofikia ni nzuri na tunahitaji kuchapa kazi. Na tutafika tu uchumi wa juu, inawezekana kwa namna tulivyokwenda. Kama malengo ya Chama cha Mapinduzi tumeweza kuyafikia, malengo ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 10 tumeyafikia kwa miaka 5. Sasa miaka 5 mingine tutafanya nini? Lazima tuchape kazi zaidi, tuzalishe zaidi, wanaolipa kodi walipe kodi zaidi, kila mmoja afanye kazi ofisini, migodini, mashambani na maeneo mengine yote, watu wachape kazi, kila mmoja na kazi yake. Tutafika uchumi wa juu sasa hivi, na chuki zitazidi zaidi, na chuki hizi nyingine zitatumia watu humu ndani waendeshe hizo chuki, kwa sababu wenyewe hawezi kuja, wanawatumia wa ndani kwa kuwapa hapa visenti ili waanze kuiponda serikali yao. Watanzania kama alivyosema huyu, hawana nafasi. Tuendelee na hiyo. Hongera sana kwa kauli yako. Unaposema pato mtu mmoja moja moja, sio kwamba kila mmoja anatembea na milioni 2 mfukoni, kila ukimkurupusha anazo. Sio hivyo. Na huo ni mchango usio unaotolewa na mtu ambaye hana uelewa au ameamua tu kupotosha watu.